Bwana ni mwema
God is good
na wakati wote.
and all the time.
Hichi ni kipindi cha watoto, watoto wazuri, natamani kuwaona mbele.
All children come in front.
Na hata ambaye unanitazama, haujambo.
Even who you are watching, how are you?
Karibu, ni kipindi chako mtoto mzuri, usikilize habari za Yesu.
Welcome and listen the good news of God.
Kama kawaida nimekuja na kikapu changu.
As normal, I came with my basket.
Na leo nina hadithi nzuri sana. Wangapi wanataka kusikia?
And today I have a very good story. How many want to hear?
Oh, kumbe wengi wanataka kusikia. Kabla sijaanza, tuimbe wimbo mmoja mfupi tu.
Before I start, let's sing a song.
Upendo wa Yesu ni mkubwa, ni mkubwa.
Bwana mkubwa
Upendo wa Yesu ni mkubwa, ni mkubwa. Upendo wa Yesu ni mkubwa, ni mkubwa. Upendo mkubwa na wa watu ni mdogo, ni mdogo, ni mdogo. Na wa watu,
ni mdogo.
Mdogo ni mdogo ni mdogo.
na wa watu,
Ni mdogo ni mdogo ni mdogo.
na mwisho.
Toweka kabisa.
Safi kabisa, mmeimba vizuri. Haya, twende kwenye hadithi ya leo, ni nzuri kabisa, tusikilize.
You sang well. Let's go to the today's story and listen.
Hadithi hii inaanza kwa kusema kuna mtoto mmoja mzuri
The story starts by saying there was one good children.
alikuwa anaishi na mama yake na baba yake.
She was living with his and his parents.
Huyu mtoto siku moja mama yake akamtuma sokoni.
So this child, one day, her parents sent her to the market.
Alivyomtuma sokoni akamwambia akanunue vitu viwili ila arudishe change.
When she sent her to the market, she told her to buy two things and come back with the change.
Akamwambia akanunue blanketi,
She told her to go and buy a blanket
pia akanunue na tochi.
and also to buy a torch.
Na wakati anarudi atabakiwa na shilingi 10.
While she'll be coming back, she'll remain with 10 shillings.
Kwa hakikisha hivyo vitu vitatu anarudi navyo nyumbani.
So to make sure that all these three things, she come back home with them.
Sawa, yule binti mdogo akawa ameenda zake kwenda kununua hivyo vitu.
So the small child went to buy those things.
Alivyofika akanunua. Wakati anarudi
When she reached, she bought the thing. While she was coming back home,
akaona mti mzuri una matunda yanavutia.
he saw a very good tree with good fruit.
Alivyouona ule mti akatamani kula yale matunda,
When she saw the tree, she wished to eat the fruit
na akapanda na vitu vyake juu ya ule mti.
and decided to climb the tree together with the thing she bought.
Sasa alipopanda, wakati anaendelea kula, mwenye mti akatokea.
So when she climbed and started eating the fruit, the owner of the tree came.
Yule mwenye mti akamwambia, we mtoto, shuka hapo kwenye huo mti.
The owner of the tree told her, "Drop down from the tree."
Na yule binti akasema, mimi sina shuka, nina blanketi tu ndo niko nalo huku juu.
And the kid said, I don't have a sheet, I have a blanket."
Yule mwenye mti akasema, unasema nini?
The owner said, "What are you saying?"
Hapana, sina sema nini, nimebakiwa na shilingi 10.
"No, I don't have 8 shillings, I have only 10 shillings."
Akasema, umekataa kushuka kwenye mti?
And he said, "You refuse to drop down from the tree."
Yule mtoto akasema, hapana, sijanunua taa, nimenunua tochi.
And the child said, "I didn't buy a lamp, I only bought a torch."
Haya, yule mwenye mti akasema, aha, sasa ngoja nibadilishe. Mtoto, shuka na blanketi lako
So the owner of the tree said, "Let him change. Child, drop down with your blanket,
pamoja na taa yako,
together with your lamp,
na pamoja na hiyo tochi yako, pamoja na hiyo shilingi 10 uliyokuwa umebakiwa nayo.
together with your torch, together with the 10 shilling that you remained with.
Na mimi nitakupatia matunda mazuri uende nayo nyumbani.
And I will give you good fruits to go with them home."
Sawa, yule mtoto akawa ameshuka,
So the child dropped down,
akapewa matunda.
and she was given fruit.
Wakati anakula matunda akasahau vitu vyake, akaenda huku akila nini?
As she was given fruits, she forgot about the things she bought, so she went without the things at home.
Nani anikumbushe mtoto alikuwa ameagizwa nini na nini?
Who to remind us what the kid was told to bought?
Aliagizwa taa na shuka.
She was sent lamp and sheet.
Amepata, amekosa? Aya, mwingine ajaribu.
Aliagizwa blanketi, tochi na senti 10.
She was sent blanket, torch, and 10 shilling.
Aliagizwa, huyo amepata. Aliagizwa blanketi, tochi na arudi na chenchi shingapi? Shilingi 10. Sasa tunajifunza watoto wazuri. Yesu anafanyaje? Anatupenda. Yesu anafanyaje?
So we learn that God loves us.
Anatupenda. Sasa niombe watatu wasimame hapa mbele.
Let three children come here in front.
Watatu tu, 1, 2.
Only three.
Aya, wamekamilika watatu. Nyinyi turudi kidogo hivi.
They are already three.
Sasa leo tutaona blanketi ambalo Yesu alitupatia sisi kama watoto.
So today we are going to see the blanket that God gave us as children.
Kabla hatujaanza somo letu tulifanya nini?
Before we started our lesson, what did we do?
Tuliimba, si ndio?
We sang.
Mtoto mzuri mwambie mzazi akununulie blanketi ambalo Yesu ametupatia, ni kitabu cha nyimbo.
So good children, tell your parent to buy for you songbooks.
Siku zote uendelee kuwa unamwimbia nani?
All days you keep on singing for God.
Unamwimbia nani mtoto mzuri?
Mungu.
Uwe unamwimbia Mungu.
For God.
Na pia Mungu alitupatia tochi ambayo tutamulika tutakapokuwa gizani,
And also God gave us the torch that will be guiding us in the darkness.
ambayo ni nini watoto wazuri?
What is it?
Biblia.
Bible.
Ambayo ni Biblia. Ambayo ni nini? Ni Biblia.
Which is Bible.
Na watoto wazuri pia Mungu anajua tutahitaji matumizi mbalimbali. Kwa hiyo anawasaidia wazazi kupata fedha.
And also God knows that we need various things in our life. So he helps our parents to get money.
Kwa hiyo na sisi leo pesa yetu
So today our money,
ambayo tunatumia kila siku ni nini?
which we are going to use every day,
Lesoni.
Ambayo ni nini watoto wazuri? Ni lesoni. Ili unywe uji lazima mama akanunue unga wa uji, si ndio?
in order to drink porridge, mom has to buy the flour for porridge.
Ili uweze kujua kusoma Biblia vizuri lazima uwe na nini? Na lesoni. Uwe na nini mtoto mzuri?
Na lesoni.
Uwe na lesoni. Kwa hiyo watoto wazuri, tuwaambie wazazi watupatie vitu vingapi?
You have to have a lesson. So good children, you have to tell your parent to give you three
Vitu vingapi?
Vitatu.
things:
Ambavyo ni nini?
Biblia, lesoni, kitabu cha nyimbo.
Bible, lesson, and songbook.
Na kitabu cha nyimbo. Na pia mtoto mzuri usiwe kama yule mtoto alitumwa na akaenda kupanda nini?
And also don't be like that child.
Juu ya mti.
Akapanda juu ya mti. Akala nini?
Matunda.
Akala matunda. Kwa sababu tunakutana na shetani katika maisha yetu sisi watoto, tusikubali atudanganye. Tusikubali afanyeje? Tusikubali atudanganye. Unapokuwa una andazi moja unakuwa mchoyo, unasema hili ni langu tu. Hapana, kula pamoja na nani? Na mwenzako, kwa sababu amri kuu ni nini? Ni upendo. Amri kuu ni nini?
So the great commandment is love.
Ni upendo.
Amri kuu ni upendo. Wangapi watakuwa na upendo?
How many will be loving?
Na mkimpenda Mungu hamtasahau vitu vyenu vingapi?
When you love God, you won't forget your three
Vitatu.
Hamtasahau vitu vyenu vitatu, kama yule mtoto ambaye alisahau vitu vile vitatu.
things. You won't forget your three things.
Haya, niwaambie, wangapi wanataka tumalizie hadithi kilitokea nini kwa yule mtoto mwishoni?
How many want to hear the end of the story?
Yule mtoto alivyorudi nyumbani kwa huzuni,
When that child went back home,
amesahau vile vitu.
forgetting the thing that she bought,
Lakini mama yake kwa sababu anampenda
but her mother, because she loved her,
akamkumbatia akamwambia, nitakutafutia vingine mtoto wangu.
she hugged her and told her she will find another things.
Na yule mtoto akalia akasema, mama nisamee, sitarudia tena.
And the child cried and said, Mother, forgive me, I'll not repeat again.
Kwa hiyo hata sisi watoto tukikosea Mungu anatusamee. Mungu anafanyaje?
So even as children, when we go wrong, God forgive us.
Na pia tunapokosea tukumbuke kuomba msamaha. Kuomba nini watoto wazuri?
And whenever we go wrong, let's
Msamaha.
Tuwe tunaomba msamaha.
remember to ask for forgiveness.
Tuwe tunaomba msamaha tukimkosea mama, tukimkosea baba.
Let us for forgiveness when we go wrong to our parents.
Haya, tusimame tuombe watoto wazuri.
Let us stand up for a word of prayer.
Tusimame wote ambao tumekaa hapa chini, watoto wazuri, tusimame na mmoja atuongoze kwa ombi.
One child to lead us in prayer.
Nani anaomba mtoto mzuri?
Who is praying?
Haya, ngoja nimchague aliyoko huku atuongoze kwa ombi.
Tuombe.
Let us pray.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu, tunapoenda kukaa tumesikiza neno letu la Mungu. Mungu tusaidie tukariri hivyo mafungu, tuombe, tumsikilize Mungu, shetani ashindwe katika jina la Yesu, amina.
Amen.